Naam, asante sana mtazamaji kusalia mwaminifu katika TVmagharibi na karibu tukaweze kuzamia awamu ya pili ya taarifa hizi. Rais William Ruto amehutubia wawekezaji wa kimataifa kwenye chakula cha jioni katika mkutano wa COP28 huko Dubai. Hii ni baada ya kuongoza uzinduzi wa mpango wa uwekezaji wa kijani kibichi barani Afrika, akiwataka kufanya Kenya kuwa lango lao la uwekezaji barani Afrika. Chakula hicho cha jioni kiliandaliwa kwa pamoja na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na benki ya Equity, huku Rais William Ruto akizungumza alisema Kenya imejitolea kuhakikisha mazingira mazuri ya uwekezaji na imeweka mifumo sahihi ya uwekezaji wa ushiriki wa kimataifa haswa katika utengenezaji na usafirishaji wa rasilimali. Mazungumzo hayo yaliangazia kile ambacho Kenya inahitaji kufanya ili kuvutia miradi ya kijani kibichi na biashara ya kijani kibichi. Daktari Mwangi, ambaye wakusanya pamoja wawekezaji wa wakurugenzi wakuu wa viwanda kwenye chakula cha jioni hicho, alisema kuwa ni jukumu la sekta ya kibinafsi kuleta mageuzi ya miradi maendeleo endelevu ambayo inaweza kusaidia ukuaji wa viwanda barani Afrika huku akihifadhi mtaji asilia ambao Afrika imejaliwa kuwa nao.
When you invest in Kenya, and that is the conversation we're going to have, you will not only be investing in Kenya, every aspect of it will have either the East African Community market of about 300 million people. We've just concluded the tripartite agreement between East African Community, COMESA, and SADC that brings together 720 million people and 28 countries into one trading bloc. So as I persuade you to make your investment in Kenya, it's not the 55 million Kenyans I am looking at. It is the 1.4 billion people, depending on how you want to invest. In the next 7 years, we will be 100% green.